Hello, ebana mambo vipi Tanzania, mwana ulimwengu wa channel ya Mr. Mzawa. Naomba nikukaribishe tena kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi ambacho kimekuwa kikiruka kila siku muda wa saa 4 asubuhi. Kwa siku ya leo tutakuwa na somo. Somo hili tutazungumzia kwamba uvutaji wa sigara unakubalika kisayansi au la. Ukiangalia kwenye cover profile pale tumeandika kwamba uvutaji wa sigara unakubalika kisayansi. Kuna alama ya kuuliza pale kwamba hii ni kweli au la. Hili nitalizungumzia kiundani zaidi. Nitazungumzia mwanasaikolojia mmoja alikuwa anaitwa Sigmund Freud. Huyu alikuja na stages of personality, kwa sababu tunapoangalia makuzi ya mtoto waga tunaangalia kutoka mtoto anapozaliwa mpaka up to days. Kwa hiyo leo nitakuja kuzungumzia hizi stages ambazo zilizungumziwa na huyu Sigmund Freud. Alizungumzia ile stages of development of child. Kwa hiyo kuna stages mbalimbali ambazo zina take place anavyokuwa anakuwa mtoto. Kwa hiyo katika ukuaji wa mtoto Sigmund Freud yeye alizungumzia kuanzia umri wa miezi 12 hadi miezi 18. Alizungumzia stage kama tano hivi. Stage ya kwanza alizungumzia inaitwa oral stage, kuna anal stage, phallic stage na latent stage pamoja na genital stage. Sasa hili ambalo linazungumzia uvutaji wa sigara lipo kwenye stage ya kwanza. Nitajikita kwenye stage ya kwanza ambayo ilizungumziwa na huyu mwana psychology. Alizungumziaje hili swala? Kitu cha kwanza ambacho alikizungumzia bwana Sigmund Freud, alizungumzia kwamba mtoto anapokuwa anakuwa kuanzia umri wa miezi 12 hadi miezi 18, waga kuna ile pleasure, raha yake. Raha yake waga inahamia mdomoni. Kitu cha kwanza hicho natakiwa ujue kwamba mtoto anapokuwa na umri wa miezi 12 hadi miezi 18 anakuwaga na ile pleasure, ile raha ya mtoto inakuwa ipo mdomoni. Kwa hiyo mtoto huyu anapokuwa amekaa anacheza, chochote akikishika au akikikamata au kimpa, lazima akipeleke mdomoni. Kwa hiyo ukimpa, yani hata umpe karatasi, umpe mti, umpe mkaa, yeye kila kitu kimpatia anapeleka mdomoni, akiwa na maana ya kwamba raha yake iko mdomoni, ndo anapenda sana kujishika mdomo. Hiyo ni stage ya kwanza ambayo ilizungumziwa na huyu Sigmund Freud. Alizungumzia ile raha ya mtoto kwenye oral stage ipo mdomoni. Kwa hiyo sasa ni lazima kila mtoto apitie hii stage, kwamba anapofikia kwenye umri wa miezi 12 hadi miezi 18 lazima apitie hii stage. Ikitokea sasa amefeli kupitia hii stage au kukawa na lack of this stage, kunakuwa na changamoto ambazo zinajitokea. Changamoto ya kwanza, mtoto huyu akikua atakuja kuwa ni mtu muongeaji sana. Hilo ni jambo la kwanza. Yaani akifeli kupitia hii stage, mtoto akikua lazima awe muongeaji sana. Kitu kingine kabisa, huyu mtoto akifeli kupitia hii stage, akikua atakuwa mtoto mlafi sana, kwa sababu tunachokiangalia ile ni pleasure. Kipindi pleasure iko mdomoni hakufanya hivyo vitu. Sasa kama aliruka hiyo stage, maana yake sasa mdomo unakuja kumponza aidha kwa uongeaji au ulafi, anakuwa kila kitu ni kutafuna tafuna. Kwa hiyo na uongeaji pia. Changamoto nyingine ni uvutaji wa sigara, smoking. Smoking lazima ihusike pale. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amevuka hii stage, tutegemee vitu vitatu: uongeaji, ulafi pamoja na uvutaji wa sigara. Kwa hiyo uvutaji wa sigara umezungumziwa na mwanasaikolojia anaitwa Sigmund Freud kwa kuzungumzia ile stage ambayo inatakiwa ipite kwa mtoto anapokuwa anafikisha umri wa miezi 12 hadi miezi 18. Kwa hiyo ikitokea imefeli, kwa changamoto kama hizo zinajitokeza. Kwa hiyo uvutaji wa sigara umetabiriwa na mwanasaikolojia anaitwa Sigmund Freud. Kuna stages zingine ambazo tutakuja tuzizungumzie. Tunaangalia stage ambayo inaendana na daily life. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia stage baada ya stage. Kuna stage nyingine ambayo inaitwa phallic stage. Hii nayo nitaizungumzia japo ni kidogo. Hii ni hatua, ni stage ambayo mtoto anaifikia pale anapokuwa amefikia umri wa miaka 3 hadi miaka 6. Anapokuwa amefikia kwenye umri wa miaka 3 hadi 6, kunakuwa na stage ambayo sasa anatakiwa pia aipitie. Akiwa anatoka kwenye ile stage ambayo pleasure yake iko mdomoni, kuanzia kwenye umri wa miaka 3 hadi miaka 6, ile pleasure inahamia matakoni. Kwa hiyo inahama kutoka mdomoni inahama matakoni. Kwa hiyo unajikuta mtoto hata kama amebanwa aje, anaweza akachuchumaa pale akajisaidia, akanyanyuka akajisaidia kidogo, akanyanyuka tena akaenda sehemu nyingine akajisaidia. Yaani lengo lake ni kupanga mavi tu yajipange kwenye mstari afu aanze kuyaangalia. Kwa hiyo anakuwa yuko kwenye pressure Ambayo itakuwa imeshahamia matakoni. Kwa hiyo kuna stages mbalimbali ambazo zimezungumziwa na mwanasaikolojia huyu ambaye anaitwa Sigmund Freud. Kwa hiyo leo tunazungumzia hii stage, sana sana tulikuwa tuna focus sana kwenye uvutaji wa sigara, kwamba hili swala limezungumziwa kisayansi na mwanasaikolojia anaitwa Sigmund Freud. Asante sana mpenzi mfuatiliaji katika chaneli yangu ya Mr. Mzawa, naomba nikukaribishe tena uzidi kutufuatilia siku kwa siku tunavyokuwa tunaposti masomo kwenye kipindi chetu cha afya na kizazi. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.